Dakika 90 za mchezo zimemalizika, Simba Sports Club dhidi ya Fountain Gate wakiwa wametoshana nguvu kweli kweli, na hii ni baada ya kutoka sare, yani Simba wamejifunga goli kwa bahati mbaya, kitu ambacho kilimfanya hata mchezaji aliyejifunga kuweza kujilaumu kweli kweli. Lakini matokeo haya hatimaye dakika 90 za mchezo zimemalizika, ndo hivyo kutoka sare ya goli 1-1. Sasa hii imekuwa ni hatari sana kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba kutoka sare na Fountain Gate, imekuwa ni hatari sana, maana mpaka sasa hivi ukiangalia msimamo wa ligi kuu NBC Premier League jinsi ambavyo umekaa, yani pale juu kuna wananchi Yanga ambao wana pointi zao 45 wakiwa wamekaa kileleni pale wakiwa na pointi zao 45, lakini nafasi ya pili wapo Simba wakiwa na pointi zao 44. Yani mechi ya leo Simba Sports Club dhidi ya Fountain Gate, kama Simba angeshinda basi angekaa kileleni, angekuwa na pointi 46, lakini baada ya kutoka sare sasa Simba anarejea nafasi ya pili akiwa na pointi zake 44, Yanga akiwa juu pale pointi 45. Nini maoni yako kuhusiana na msimamo huu kukaa hivi? Je, unadhani kweli Simba watafanikiwa kupindua meza watoe wananchi pale juu waweze kukaa kweli itawezekana? Wewe ni yapi maoni yako? Tukumbuke kwamba tarehe 8 Simba Sports Club atakutana na wananchi Yanga kukipiga kweli kweli, itakuwa ni dabi ya nguvu. Je, unadhani kweli wataweza kupindua meza au hawataweza kupindua meza? Unadhani ni nani atachukua alama tatu mbele ya mpinzani mwenzie? Maana wote ubingwa ligi kuu NBC Premier League wanaohitaji. Wewe unadhani ni nani ambaye ataweza kupindua meza? Maana mchezo mpira ni mchezo wa makosa, ukifanya makosa mwenzako anakuadhibu. Ndio hiki ambacho kimetokea katika siku hii ya leo, Simba Sports Club dhidi ya Fountain Gate, kwa jinsi ambavyo wamejifunga na hatimaye ikapelekea wao kutoka sare. Yani siku zote mpira haunaga adabu, unakumbua popote pale ulipo. Wewe ni yapi maoni yako kuhusiana na dabi ya Kariakoo, Simba Sports Club dhidi ya Yanga? Unadhani nani ambaye atatwaa alama tatu mbele ya mpinzani mwenzie? Tutumie maoni yako hapo, tudondoshe komenti yako na tutakachofanya tutaipitia na tutakujibu.